Tufurahi na wana Tabora Jazi.
Reli hii itakuwa na mwendo kasi wa kilomita 160. Kwa watu wa Tabora maana yake nini? Maana yake utaweza kutoka Dar es Salaam kuja Tabora, Nhobola, wenyewe wanaita Nhobola. Kwa masaa 6 utakuwa hapa. Maana yake ni kwamba utatoka Tabora utakula chakula cha mchana Dar es Salaam. Hayo ni mabadiliko makubwa sana. Na naamini kwamba wana Tabora wanajua maana yake nini. Mheshimiwa Waziri, hapa nizungumze kidogo. Tulishazoea reli yetu imegongana si na basi. Basi limegonga reli. Bajaji imegonga reli. Na ina maana yake hiyo. Lakini reli hii kwa wale ambao mmesafiri kwenda Dar es Salaam, nafikiri mmeona ile Morogoro, barabara ya Morogoro. Hakutakuwepo na mahala ambapo tutakutana na gari au tutakutana na mtu anachunga ng'ombe zake au kuna mtu anafanya shughuli zake za kimaendeleo. Aidha reli itapita juu, yeye atakuwa chini, au reli itapita chini, kwa maana treni itapita chini, yeye atakuwa juu. Kwa hiyo inafanya usalama kwa maana ya uendeshaji uwe mzuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri, vile vile tutatumia nishati, tutumie mifumo ya kisasa, tutajenga madaraja makubwa 32, madaraja makubwa. Tutakuwa na vivuko vya juu 12, tutakuwa na vivuko vya chini 15, tutakuwa na vivuko vya mifugo, wanyama ambao nitaenda kuonyesha baadaye, na watembea kwa mguu 49. Vivuko hivi vina maana kwa sababu hii reli haitaruhusu mtu kupita juu kama tulivyozoea. Tutafence reli yote kwa ajili ya usalama, kwa hiyo haitawezekana kupita juu ya reli. Mheshimiwa Waziri, kipande hiki pia kitakuwa na vituo 8 kwa maana ya station. Tutakuwa na station ya Manyoni, Itigi, Kazi Kazi. Sasa neno Kazi Kazi ni vituo ambavyo vimeanza miaka karibu 100 iliyopita. Kwa Kazi Kazi. Tula, Malongwe, Goweko, Igalula na Tabora. Lakini niwaambie tu, na mwenyekiti najua mwenye ilani anatuangalia hapa. Hatujengi station tu hapa Tabora. Tutajenga shopping mall mle ndani, yani sehemu ya kufanyia. Tutajenga sehemu ya maduka makubwa. Tutajenga sehemu ya restaurant au hoteli. Tutakuwa na sehemu za kufanyia biashara wadogo wadogo, kwa wasali zetu tutakuwa tunaziona kwenye station. Kwa maana nyingine tunaibadilisha Toronto. Na imani kabisa pale ndio itakuwa sehemu ambayo mnakutania pale.
Tufurahi na wana Tabora Jazi.